Ifahamu nchi ya Hawaii na malkia mwenye uke unaochachawa. Hawaii ni fungu visiwa katika bahari ya Pasifiki ambalo ni jimbo la Marekani, pia ni jina la kisiwa chake kikubwa. Hawaii ilikuwa ufalme wa Polynesia, ikawa koloni la Marekani katika karne ya 19 na imekuwa jimbo la Marekani tangu tarehe 21 Agosti mwaka wa 1959. Mji mkuu ni Honolulu kwenye kisiwa cha Oahu. Fungu visiwa la Hawaii lina jumla ya visiwa 137 vyenye eneo la kilomita za mraba 16,649 za nchi kavu. Visiwa vilivyo vingi ni vidogo na havikaliwi na watu. Visiwa vikubwa kuanzia magharibi kwenda mashariki ni kama ifuatavyo: Niihau, Kauai, Oahu, Molokai, Lanai, Kaho'olawe, Maui na Hawaii. Visiwa vyote hivyo vina asili ya kivolkano. Mlima Mauna Kea ni volkano ndefu kabisa duniani yenye kimo cha mita 4201 juu ya UB, lakini inaanzia chini ya bahari katika kina cha mita 5000, hivyo kimo cha jumla ni zaidi ya mita 9000. Volkano ya pili ni Mauna Loa yenye masi kubwa zaidi. Mauna Loa ni volkano hai kwenye kisiwa kikuu cha Hawaii pamoja na mlima Kilauea. Hawaii ilikaliwa na Wapolinesia waliofika kwa mitumbu yao mikubwa. Jamii zao zilitawaliwa na familia za makabila zilizotazamiwa kuwa za juu kuliko watu wa kawaida. Tabaka la pili la juu lilikuwa lile la makuhani. Kati ya mwaka wa 1781 mpaka 1811, Kamehameha wa kwanza alifaulu kuunganisha visiwa vyote chini ya utawala wake, akawa mfalme wa kwanza wa Hawaii yote. Katika miaka ya karne ya 19 iliyofuata, wageni kutoka Marekani na Ulaya walianza kujenga makazi visiwani. Uchumi wa kisasa ulianzishwa kwa mashamba ya miwa na uvuvi. Mwaka wa 1842 Marekani ikatambua ufalme wa Hawaii kama nchi huru ya kujitegemea. Athira ya wafanyabiashara matajiri wazungu ikakua. Kwa njia ya ghasia wakamlazimisha mfalme Kalakaua mwaka wa 1887 kukubali katiba mpya iliyowapa haki ya kupiga kura matajiri pekee. Mwaka ule ule Marekani ilipewa haki ya kutawala kituo cha kijeshi cha Pearl Harbor. Malkia Liliuokalani alijaribu mwaka wa 1893 kufuta katiba na kurudisha mamlaka ya wafalme, lakini alipinduliwa na wenye mashamba makubwa waliosaidiwa na wanajeshi wa Marekani na Jamhuri ya Hawaii ikatangazwa. Wakati wa vita ya Marekani dhidi ya Hispania, serikali ya Marekani iliamua kutoa Hawaii na kuitangaza kuwa mali ya Marekani. Baadaye visiwa hivi vilitawaliwa kama koloni na baadaye kama eneo la kitaifa la Marekani. Marekani iliingia katika vita kuu ya pili ya dunia kwa shambulio la Japan dhidi ya manuari za Marekani katika bandari ya Pearl Harbor. Hiyo ilikuwa ni tarehe 7 Disemba 1941. Tarehe 21 mwezi Agosti mwaka wa 1959, Hawaii imekuwa jimbo kamili la Marekani. Wakazi wa Hawaii ni zaidi ya milioni 14, huku asilimia 10 ni wa Hawaii asilia. Wengine zaidi ni wazungu machotara wa aina mbalimbali kama Wafilipino, wa Japan na kadhalika. Lugha rasmi ni Kiingereza inayozungumzwa nyumbani asilimia 75 ya wakazi na Kihawai kinachofuatia. Upande wa dini, wengi ni Wakristo wa madhehebu mbalimbali kuanzia kanisa la Katoliki likifuatiwa na Wamormoni, lakini Waprotestanti kwa ujumla ni wengi zaidi. Wahawaii asili huwa na majina ya viungo vyao vya uzazi. Katika utamaduni wa watu wa jamii ya Hawaii, walikuwa na abudu na hata kubandika majina ya kupendeza viungo vyao vya uzazi. Watu wote bila kujali kama ni mtu wa kawaida au wa familia ya kifalme, kila mmoja alikuwa na jina lake maalum la kiungo chake cha uzazi. Wakati mwingine wangetunga hata wimbo na mashairi. Mashairi haya yalikuwa yanaelezea kwa kina kiungo husika hadharani. Dr. Milton Diamond, mtaalamu wa utamaduni wa ngono wa wakazi wa Hawaii kabla ya kuingiliwa na wazungu, anaelezea jinsi Malkia Liliuokalani alivyokuwa na wimbo wake, ambapo alikuwa anasema kiungo chake kilikuwa kinachachawa, kwamba kilipenda kurukaruka juu na chini huku kikidundadunda. Haya ni baadhi ya mambo kuhusu fungu visiwa vya Hawaii. Kwa makala bora kama hizi usisahau kusubscribe.